Sadaka ya rutuba. Neno rutuba ni nini? Kiulizo. Ni mbolea ya kutosha, mkato, udongo asili wenye mbolea unaowezesha mmea kuota na kukua upesi na bila ya taabu, nukta. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, nukta mkato, zikamea, mkato, zikazaa moja 100, nukta mkato. Unapotoa sadaka ya rutuba kwenye udongo mzuri, ni lazima uvune chakula kingi, nukta mkato. Unategemea mavuno yenye tija kuwa upande upate matokeo mazuri, nukta.
Sadaka ya rutuba.
Amina.
Unapopanda kwenye rutuba nzuri,
Amina.
unastawisha familia yako kustawi.
Amina.
Katika nyumba yako hamtakosa chakula.
Amina.
Katika nyumba yako hamtakuwa chenye kupungukiwa,
Amina.
kwa sababu ulipanda kwenye rutuba nzuri.
Amina.
Lakini ukipanda kwa madini
Amina.
yana masharti, kwa sababu udongo wao una masharti,
Amina.
hauna rutuba la asili,
Amina.
unaletewa mbolea ya kisasa.
Amina.
Wewe panda kwenye udongo mzuri ambaye ndiye Yesu mwenyewe, damu ya Yesu.
Oh yes.
Ukishapanda kwenye damu ya Yesu,
Amina.
kila kitu ndani ya maisha mwako kinastawi.
Amina.
Tusome msomaji.
Sadaka ya rutuba inatolewa wakati gani? Kiulizo. Na mwezi upi? Kiulizo. Sadaka hii inatolewa tarehe 1 Januari, mkato, kwa ajili ya kuanza mwaka mpya kila mwaka, nukta. Sadaka ya rutuba yenye udongo mzuri ni nini? Kiulizo. Ni kupanda mbegu pale Mungu alipoweka jina lake kamili, nukta. Udongo mzuri ni madhabahu ya udongo, nukta. Fungua semi. Utanifanyia madhabahu ya udongo, mkato, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, nukta mkato. Sadaka za kuteketezwa, mkato, na sadaka za amani, mkato, kondoo zako na ng'ombe zako, mkato, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, mkato, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Funga semi, nukta. Amina.
Amina.
Hamjawahi sikiaka sadaka ya rutuba.
Amina.
Haya ni mafunuo ya Bwana.
Amina.
Kwa wachungaji walioenda kusomea teolojia wejue hii inatoka kwa Roho Mtakatifu.
Kanisa, tupige makofi na vigelegele kwa Baba mzee wa Yesu.
Sadaka ya rutuba ni kupanda kwenye madhabahu ya udongo mzuri,
Amina.
ambapo unapomtolea Mungu kitu chochote tarehe 1, maana yake mumepanda katika madhabahu ya rutuba ya udongo.
Amina. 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 Amina.
Ule mwaka utafanya shughuli yenye kunyoka,
Amina.
yenye kunyoka kabisa,
Wanakwaya, nisikie makofi na vigelegele.
kwa sababu umepanda mahali palipo jina lake.
Amina.
Wengine wanapanda kwenye mizimu,
Amina.
wengine wameenda kupanda kwenye nyarunju,
Amina.
lakini sisi tunapanda kwa jina lake.
Kanisa sema amina kubwa.
Wengine niliwalinda
Amina.
wasiende kushiriki ibada tofauti na ibada hiyo, kwa sababu wakienda kushiriki kule,
Amina.
unajua unapoenda kwenye ibada ya nyarunju
Amina.
unakuwa mtumwa wa nyarunju, wewe utapata, lakini haikae na kukujika. Kumbe ni nyarunju amechukua.
Kabisa, Baba mzee wa Yesu. Amina.
Wengine niliwepusha kwenye masherehe ya Christmas mpaka sherehe ya mwaka mpya kwenda kwa watu.
Amina.
Hata kama una maharage, kula maharage, usiende kwa mtu.
Amina.
Au aidha mpendwa mwenzako akualike ndio uende. Kwa sababu ya nini? Unaweza kwenda kula kitu kilichotolewa sanamu na wachawi na mizimu. Baada ya hapo nyota yako inaanza kutumikishwa mwaka mzima, hakuna kitu chochote ulichokifanya.
Amina.
Tunataka mwaka huu 23
Amina.
tupate matokeo
Amina.
madhabahu ya udongo.
Amina.
Madhabahu ya udongo. Sheria za madhabahu ya udongo ni mahali pa kupandia mbegu ya sadaka. Nukta mkato. Madhabahu ya udongo ni mahali penye jina la Mungu linaloitwa Bwana Yesu Kristo. Nukta. Fungua semi. Lakini mahali atakapochagua Bwana mkato Mungu wenu mkato katika kabila zenu zote mkato apaweke jina lake ndani ya mabano, yaani Bwana Yesu Kristo. Maana mkato ni makao yake mkato, elekezeni nyuso zenu hapo mkato, nawe uende huko nukta mkato. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa mkato, na dhabihu zenu mkato, na zaka zenu mkato, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu mkato, na nadhiri zenu mkato, na sadaka zenu za hiari mkato, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo na ya kondoo nukta mkato. Na huko mtakula mbele za Bwana mkato Mungu wenu mkato, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu mkato, ninyi na wa nyumbani mwenu mkato, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Funga semi nukta. Sadaka ya rutuba ya Bwana Yesu Kristo mkato ilitolewa na wamamajusi nukta. Fungua semi. Wakaingia nyumbani mkato, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye mkato, wakaanguka wakamsujudia nukta mkato. Nao walipokwisha kufungua hazina zao mkato, wakamtolea tunu mkato nukta mkato, dhahabu na uvumba na manemane. Funga semi nukta. Dhahabu.
Tuendelee.
Amina. Dhahabu ilitambulisha kuwa Kristo ni mfalme mkato ni Bwana nukta. Fungua semi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake mkato, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Funga semi nukta. Uvumba ni utambulisho kuwa Kristo ndiye Mungu. Manemane ulimtambulisha kuwa Kristo Mungu mtu atapata mateso nukta. Mungu anatoa amri ya utoaji, kila mtu atoe kwa jina la Bwana Yesu Kristo nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Madhabahu ya udongo ni pale penye jina la Mungu.
Amina. Amina.
Leo tuko 2023.
Amina.
Hii miujiza ya kutunga na miujiza ya mazingaombwe
Amina.
imeenda kuisha.
Amina.
Neno la Mungu ndio litasimama,
Amina.
sio kudanganya watu. Angalia kwenye kikombe, muna nini? Muna maji, muna damu, muna nini? Hichi vitaisha.
Amina.
Watu watatangatanga kutafuta neno,
Amina.
kwa sababu wenyewe waombeaji wanaowafanyia miujiza uwezo wa kuzuia pepo na magonjwa hawana,
Amina.
kwa sababu wamekosa neno.
Amina.
Kuna watumishi wengi sana, nilipopita marufuku madudu kwenye kanisa langu, walinuna, walikasirika.
Ni kweli kabisa.
Mzee amekutoa mulo,
Amina.
Tulikuwa tumewapika 500,000 milioni.
Amina. Amina.
Sisi sio wanyaunyau,
Amina.
sisi sio walambalamba.
Amina.
Sisi hatukupewa kazi na mizimu wala na mapepo wala na mashetani.
Amina.
Sisi tulikabidhiwa neno na kujazwa Roho Mtakatifu.
Makanisa yote tupige makofi na vigelegele.
Kwa sababu unapoenda kushughulika vifaa vya wachawi,
Amina.
na wewe ni mmoja wapo mchawi.
Kabisa.
Sisi hatukukabidhiwa, sisi tulikabidhiwa kuharibu na kuteketeza.
Amina.
Sio kufika kwenye pango la mtu mnaanza kuchimba chimba, mnakimbizana nayo kwenye dari asema hiki hiki hiki, hapana.
Amina.
Na nini wenyewe wanaotolewa?
Amina.
Kwa sababu tupo nao wengi tu, hata humu ndani ya kanisa wapo kisirisiri,
Amina.
wanatoa kisirisiri.
Amina.
Hiyo ni biashara bandia.
Amina.
Umuulize hiki kitu ulichokitoa kimetumwa na nani?
Amina.
Kimekuja na nani?
Amina.
Na ni mganga gani aliyeenda kumupa hiki kitu?
Amina.
Asisimame tu pale aanze asema nimekutolea, umuulize maswali
Amina.
na umwambie fungua tuone.
Amina.
Akufungulie uanze kumuuliza kimoja kimoja,
Kabisa.
hiki kinaitwa nini?
Amina.
Maana yake nini?
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote 2023 ni ya ushindi. Hebu nisikie amina kubwa.
Kama mtaendekeza
Amina.
mambo ya utoaji, kutolewaji vidudu,
Amina.
maisha yenu yatakuwa duni.
Kabisa.
Yesu pamoja na mitume wake
Amina.
hakutoa mdudu wa mtu kwenye nyumba ya mtu awaye yote,
Kabisa baba mzee wa Yesu.
wala mtume
Amina.
wala wainjilisti.
Amina.
Wao walikuwa na neno ya kuharibu,
Amina.
walikuwa na neno ya kupofusha wachawi na waganga na washirikina.
Amina.
Mbona mnafanya ibada ya Nyarunju?
Amina.
Mmegeuza madhabahu ya Mungu kuwa madhabahu ya Nyarunju.
Amina.
Nyarunju ndio ametawala kwenye madhabahu. Wewe, kuna kitu nimekonea, kiko kwenye paa yako. Ule ni nani Nyarunju?
Amina.
Hapana.
Amina.
Neno la Mungu lina nguvu.
Kabisa.
Ukisha litamka linavunja, linateketeza, linaangusha ngome ya shetani.
Amina.
Inakuwaje tena unatoka tena kwenye madhabahu unaenda kufuatilia vitu vidudu vidudu havijulikani ni wewe mwenyewe ulileta au ni nani?
Amina.
Ni macho tumechoka,
Amina.
tunataka tumwone Yesu.
Kanisa, hebu sema amina nzito kwa baba mzee wa Yesu. Hii amina yako sijaielewa. Sema amina nzito.
Jamani,
Amina.
sisi wote wa Afrika tumeenda sana kwa waganga wa kienyeji,
Amina.
na ndio imani yetu.
Amina.
Mganga wa kienyeji anapokutolea kitu ni lazima umulipe,
Amina.
na hao watumishi wanaomtolea majibu, mbona nao wanakuwa kama waganga mnewalipa?
Amina.
Hawa ni waganga waliojificha kwenye Bible.
Ni kweli kabisa.
Waganga wakachukua Bible
Amina.
juu mulie hela,
Amina.
na wanaanzia 500,000, 700,000, milioni, milioni 2.
Amina.
Utaliwa, utafilisika.
Amina.
Yesu anataka kuponya.
Oh yes.
Mbona mnaenda kutoa sadaka zenu ile Tena anaomba na kuambia sadaka inayotaka hivi nimekutolea, leta milioni 5.
Amina.
Hapo sio kwenye rutuba.
Amina.
Unapanda kwenye mdomo wa mamba wa mchawi.
Amina.
Atakufilisi.
Amina.
Atakufilisi.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Tuliomuelewa Baba mzee wa Yesu, hebu zungusha mkono wako juu namna hii, sema tumekuelewa.
Wamama majusi walienda kupanda kwenye jina la Yesu, Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Kuonyesha kwamba sadaka yote itatolewa kwenye rutuba la jina la Mungu pekee.
Amina.
Yule mwenye sadaka apate kustawi na apate kuendelea na apate kuongezewa.
Amina.
Walitoa dhahabu.
Amina.
Ilitambulisha kuwa Kristo ni mfalme, ni Bwana.
Amina.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake la paja lake.
Amina.
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Amina.
Walimtolea uvumba.
Amina.
Ulitambulisho ulikuwa ni utambulisho kuwa Kristo ni ndiye Mungu.
Amina.
Walimtolea manemane.
Amina.
Ulikuwa ni utambulisho kwamba Kristo ni Mungu mtu, atapata mateso. Mungu anamtoa, Mungu anatoa amri ya utoaji, kila mtu atoe kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina. Makanisa yote nisikie makofi makubwa makubwa kwa Baba mzee wa Yesu.
Mumefilisiwa.
Amina.
Mumefilisiwa.
Amina.
Na baada ya kufilisiwa,
Amina.